Yes, bana, pesa haijawahi kumwacha mtu salama. Sasa kiboko ya chawi baada ya tambo nyingi sana kuzifanya, sasa hii ni kubwa zaidi. Kiboko ya chawi anasema hivi, hawezi kumfanyia mtu maombi ama hawezi kumwombea mtu kama hana pesa ama bila pesa. Maombi ya bure akayapate kwa baba na mama yake. Narudia tena, anasema hivi, hawezi kumwombea mtu bure, maombi ya bure mtu huyo bwana akayapate kwa wazazi wake. Nitakuwekea hii video clip usikie kwa masikio yako kile ambacho amekizungumza Kiboko ya Wachawi akiwa huko kwao nchini Kongo pamoja na walinzi wake kama ambavyo unaona katika video clip hii.
Twende. Mabibi na mabwana, watoto wa kiboko ya wachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze kuzungumza.
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
Sasa bwana, hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Waambie wakuje huku.